Ama CEO wa The Climax, ambapo ndio tupo hapa tunafanya press hii, ila pia yeye ndo atahusika kuweza kusupply vinywaji pale watu wa enjoy kula juisi, soda, maji na vitu vingine, na mtungi pia nisiusahau. Karibu sana, labda uweze kuwaambia wana Mwanza kama The Climax mmejipangeje kwenye bonanza la kesho?
Okay, kwa majina naitwa Charles Mariki, ni owner wa The Climax. Kama ambavyo umetoka kusema kwamba basket na bata, kesho tutahakikisha kwamba basket inakuwepo na upande wa bata tutasimamia sisi. Tutakuwa tuna mobile bar ambayo ni ya Climax itakuwa pale, tutakuwa na music system ambayo itakuwa pale. Tutakuwa pia tumeandaa pia after party baada ya mechi ambayo itafanyika hapa, fireworks kama mnavyojua. Kesho pia tunakaribisha saa 6 usiku tunakaribisha mwaka 2025. Kwa hiyo tumejipanga na tuko vizuri, timu yetu ya kutoa service itakuwepo uwanjani pale. Kwa hiyo tuko sawa na nafikiri baadaye tu baada ya press hii tutakuwa tunaenda uwanjani kukagua na kuangalia namna gani tunaweza kuanza kufanya setup.
Labda swali lolote? Wala bata, kumbe mmeelewa eh? Labda wanago maswali mengi. Cha mwisho labda nimlete mratibu wa Above the Rim ambaye yeye anaweza kuzungumza la mwisho, lakini pia nimlete mwakilishi umoja ya timu ya Eagles ambao wanashiriki fainali. Karibu sana captain. Karibu, karibu, karibu. Tukisogea hivi jamani, nikisogea na captain hamwezi kutupata jamani. Basi captain karibu.
Amina.
Ila aweze kuzungumza kwa dakika moja tu mratibu wetu, tua ikitoka hapa inaenda wapi? Mawili matatu, karibu.
Kwa majina naitwa Evans Msafiri. Kwa majina naitwa Evans Msafiri, ni mratibu wa Above the Rim. Lengo letu sisi kama alivyosema Mbaba ni kuweka engagement kati ya mashabiki na wachezaji. And our next stop itakuwa ni Arusha. Arusha kwa hiyo tutaomba mchango wenu sana kama Mwanza itakavyokuwa. Of course Arusha itakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo tunaomba support yenu sana wote mkitokea, na kama tulivyosema zawadi haziishii hapo. Of course kuna wale ambao tutaweza kuwachagua best ambao wataonyesha vipaji vyao wakiwa best tunaweza kuwachukua. Wataweza kutujoin pia mkoa mwingine kama Mungu akipenda of course. So tunawakaribisha wote muweze kujoin na muweze kusherehekea hiyo siku ya kesho hapa pale Mirongo pale. Asanteni sana. Karibu.
Sasa hivi hapa tumkaribishe captain wa timu ya Eagles ambao wao sasa hivi karibu, wao sasa hivi bwana, huyu ni captain wa timu ya Eagles ambao sasa hivi wapo katika fainali na ni game 4 mnaenda kucheza.
Yeah, ni game 4.
Inaenda kucheza game 4, kwa hiyo kama wakishinda itakuwa imetie. Kama wakifungwa watakuwa wamefungwa na wao.
Yeah, itakuwa 2-2.
So kesho wao na wenyewe wapo katika fainali. Kwa hiyo bonanza hili litajumlisha na fainali ya MRBA ya basketball ya Mwanza. Kwa hiyo huyu ni captain wa timu ya Eagles. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Peter Steven, ni captain wa Mwanza Eagles kama alivyosema Mbaba, na ni timu ambayo inacheza fainali mwaka huu na Planet. Kwa upande wangu niweze kumshukuru cha kwanza Mbaba kwa kuorganize issue kama hii. Ni tukio kubwa sana na ni kitu kikubwa ambacho kinaenda kufanyika kwa siku ya kesho Mirongo. Lakini pia nipende kuwapongeza wadhamini Yas pamoja na Climax kwa kutusapoti na kutushika mkono, kwa sababu Mwanza tuna muda mrefu sana hatukuwa na kitu kama hiki. Kwa hiyo kikweli kwenye upande wa basketball, kwa sisi kama wachezaji na wapenzi wa basketball ni kitu kikubwa na tunapenda kumshukuru, na kikubwa ambacho tunaweza kumuomba ni kwamba asichoke, aendelee kuandaa vitu vizuri na vizuri tuweze kukuza vipaji kwa Mwanza. Lakini pia kwa mashabiki wa Mwanza Eagles, mimi nipende kuwaahidi kwamba kesho tunaenda kushinda game 4 na tunaenda kucheza game 5 pia.
Yeah.
Yep.
Haina noma. Sasa pia huyu ni moja kati ya washiriki wa 3 on 3, kwa hiyo atakuwa ni moja kati ya watu ambao atajaza timu yake kwa sababu fomu tunazo hapa, ila fomu nyingi zitakuwa zinapatikana pale Mirongo kwa watu ambao wanakuja kujiandikisha, na fomu baadhi tutaacha pa Climax, kwa mtu yoyote ataweza kuandikisha timu yake. Kwa hiyo yeye ndiye atakuwa mtu wa kwanza kuweza kutuandikia chama lake. Kwa hiyo naomba kidogo nitoe bahasha hii aweze kuandika timu yake ambayo itashiriki 3 on 3. Kwa hiyo jamani, naweza tukaweka hapa hata mkaangalia jinsi anavyojaza, sio mbaya eti jamani. Karibu, karibu. Ujaze. Bwana nisaidie kalamu ndugu yangu.
Na maji yakae chini. Kwa hiyo unakuwa kama mfano tutoe na ile. Kwa hiyo hapa
Pataandika jina timu.
Hapa unaandika timu sehemu ambayo kila mtu atakuwa anaandika timu zake hapa pamoja na kocha. Kwa hiyo wote mnakaribishwa na hizi fomu zitapatikana hapa hapa The Climax, pamoja na kuanzia leo zitapatikana pale Mirongo Grounds. Kwa hiyo wote tutakapo muda wote Mirongo pale, kama mtu ambaye atashindwa kupita Mirongo basi atapita hapa Climax, atazikuta fomu hizi. Kumbuka ukishajaza hivi, sisi tutafuata humu, tutakuwa tunaita timu tu bwana, 3 on 3 Team Eagles inakuja inacheza, kama ikishinda inaendelea. Nadhani hapo ndugu zanguni tumeeleweka, na kiukweli nashukuru sana kwa sababu michezo bila waandishi ni kama unatwanga maji kwenye kinu. Mimi niwashukuru sana waandishi wa habari.